Mazao si huyo. Nakuona umesema safi sio?
Habari za hapa. Huyu bwana Lomeni nimemkuta.
Na ametoka.
Ametoka. Sawa. Mbona kila nikija mnanizungusha zungusha pesa yangu ya kodi?
Hela yako tutakupa. Tuvumilie tu kwa hizi siku, hizi siku za kadhaa hivi tutakupa.
Mtanipa lini? Sio shida kupewa. Sasa sipewi, kila nikija sipewi pesa. Najua wakati mimi najenga hapa hamjanisaidia hata tofali moja, hata mchanga.
Tunaelewa, tunaelewa, tujakusaidia kwa chochote, lakini tuvumilie.
Sawa. Nyinyi kodi yenu imeisha tarehe ngapi? Mpaka sasa hivi kodi yangu mnashindwa kunipa. Kwa nini?
Hebu sikia nikwambie kitu. Achana na Lomei, si Lomei, si nani, achana naye. Mimi hapa mimi mwenyewe nitakupa. Leo tarehe ngapi?
Mpaka sasa hivi nimeshawavumilia sana, nimeshawachoka.
Mimi hapa si nimekuahidi mimi mwenyewe.
Mshanizungusha sana.
Sio kwamba nakuzungusha baba mwenye nyumba. Nitakupa mimi mwenyewe. Leo tarehe kama 9 hivi sikosei. Mpaka tarehe 12 hivi ukija hapa mimi nitakupa hela yako.
Nawapa mwisho. Kama mnashindwa, ameni kwenye nyumba yangu.
Hamna bwana, nitakugea hela yako.
Mimi naenda. Tarehe 12. Sio mbali, nitakuja kufuata pesa yangu. Tarehe 12. Sijui unanielewa? Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Naondoka.
Jiyo. Yuko wapi mpuzi kwa msikisikia kelele kwa nani yuko wapi?
Mbona ule unaenda kujificha kule?
Eh, jifiche wapi niko na kuna tizi huko shavu ningekiua kile kizee. Mimi niko zangu chobingo kwa nimetulia tu. Adolf Hitler babu yangu. Kwa chembe chembe zipo za Adolf Hitler, roho mbaya ipo. Sema ni mama kulia kuepusha zali.
Hebu niache.
Tulia mke wangu nini bwana wewe bebi.
Tena ukiwezekana ubaki.
Mama tulia bwana. Toka nje nini bwana mama mtu tulia bwana.
Mume wangu, mimi nina shida kidogo
Ambia mke wangu. Nieleze changamoto gani tena mke wangu?
kuhusu pale ofisini kwangu pale.
Ndio.
Kwa kuna baadhi ya vitu vimepelea.
Ndio.
Nilikuwa nahitaji pesa ya makeup, kuna watu wengi wanataka makeup afu makeup sina. Pia kaniongezea na pesa kidogo nikanunue mafuta na vitu vingine.
Ah, okay. Sasa hapo kama shilingi ngapi ambayo imepelea hapo?
Pale kwa haraka haraka kama 300,000 hivi, lakini hata nikiwa na 150,000 200,000 nitaanzia, alafu nitakava taratibu vitu vingine.
Ah, okay, basi usijali mke wangu. Basi nikishaenda hivyo mzuku yangu baadaye nikiwa nitakupatia kiasi kidogo cha pesa ili hata mbeleni hapo nitakuongezea tena nyingine inaweza kukava pale ambapo kwamba kulipobakia mke wangu. Sawa mke wangu?
Sawa, usijali.
Kama nakupendaga hapo tu.
Asante.
Hivi ushapika tayari?
Jana nishapika.
Basi mfanye mpango niandalie hata chakula mimi nile, maana na njaa leo. Ah, waje mzunguko wetu tena huko.
Usijali, pole.
Basi fanya hivyo mke wangu.
Usijali mume wangu.
Matata! Kwa mzee! Hivi wewe unajionaje? Unajiona wewe nani? Eh? Yaani mimi ndoo yangu ya kwanza iko mbele, alafu wewe unajifanya kimbele mbele unakuja kuchota kabla yangu mimi, si ndio? Uweze kuchota maji. Shughuli zangu nyumbani.
Wewe sikiliza kijana. Haiwezekani ukaeka boya wewe ukaenda nyumbani, mimi nikakusubiria wewe mpaka uje kuchota maji.
Mwenyewe niko na kazi zangu, sio sikukaa kusubiria wewe. Mimi mwenyewe na kazi zangu Matata. Alafu wewe mzee, unajua mimi nani ujue.
Usinyooshe kidole. Bwana mdogo, usinyooshe kidole. Mimi ni mkorofi wa korofi. Mimi ni mkorofi tena.
Kwa
Nini? Mbona kimbia?
Matata. Sikiliza Matata, sikiliza.
Sio nisikilize.
Leo we sina muda wa kupigana na kazi nyingi za kufanya, lakini mimi nitakutafuta.
Wewe. Bahati yako panga liko mbali. Pumbavu kabisa wewe. Wala mbona kimbia tena? Muone kwanza.
Au
Ataingia.
Anaingia kila siku kuchelewa kwenye kikundi muda faini.
Yaani huyu kwa kweli leo hatukuachi, leo hatukuachi.
Hapa leo faini. Haki ya Mungu.
Umezidi, umezidi kwa kweli.
Hivyo kijumbe kila siku yeye kuchelewa yeye tu kila siku kweli.
Wewe umezidi.
Nafasi hiyo kila siku tukulewa wewe tu, nafasi hiyo kila siku. Kwa mangapi hapa tumekaa wote hapa kwani leo hatuna uchungu naye. Wewe kila siku madeni wewe tu kwa kweli.
Hela utafanya nini? Jamani, ngojeni, nyamazeni kwanza.
Madeni ko?
Nyamazeni kwanza niongee naye.
Tumechoka.
Nyamazeni kwanza niongee naye.
Tumechoka, tumechoka.
Nyamazeni niongee naye.
Leo ongee naye tu kiustaarabu.
Mjumbe, tunakudai hela zetu kila siku ya ahadi tu, kila siku ya ahadi tu. Shida gani? Kila mtu ana shida. Hakuna soko na shida. Maisha magumu kila mtu, wewe umezidi. Ukija kuchukua hela tunakupa, lakini wewe kutoa hutoi kwa sababu gani? Kila siku hadi angalia daftari madeni yako haya. Kila siku wewe mtu mmoja wewe, tumekuchoka.
Mwenyekiti, naomba unisikilize. Mimi nitaenda leo, sijaja na hela hapa, ila nimekuja kuambia kwamba nitaenda nyumbani, nitapalangana mimi, nitajua nafanyaje kwenye biashara zangu. Nitakuja wiki ijayo, mimi nitaleta hela yenu yote.
Mara ngapi unasemaga mara mwisho? Si ndio mara nyingi unaongeaga hivyo kauli yako?
Sawa, lakini ndio hivyo, nimeshikwa, nitafanyaje sasa jamani? Na nyinyi ndio wasaidizi wangu.
Umeshikwa nani asiyeshikwa? Angalia madeni kuanzia Januari mpaka Disemba kweli? Hajalipa hata rejesho moja, hatutaki.
Hela yetu lini utatupa tarehe ngapi mwezi gani?
Mwenyekiti, wiki ijayo tu mimi naleta hiyo hela.
Jamani, huyu tusimpe vina maana hapa hapa tuandike maandishi.
Kwa maandishi hapo. Leo kwa maandishi.
Asaini.
Kwa maandishi ya saini. Saini kubwa. Sio maandishi madogo madogo, maandishi makubwa kabisa hapo. Asaini.
Wiki ijayo, tarehe wiki ijayo.
Tarehe ngapi wiki ijayo? Tarehe 7.
Shoga yangu. Shughuli yako sababu nataka nifanye mambo mimi maisha yako. Yaani nilikuwa nawaza nitapata wapi hela kwenye ile shughuli yetu. Lakini nashukuru Mungu nimemkamua yule bwana leo nyumbani, nakwambia nimekaa nimempeti peti mume wangu nina shida saluni hivi na hivi vitu vimepelea. Kaniambia mke wangu usijali, nimeomba 300,000.
Kasemaje?
Kaniambia nisijali sio shida zake.
We.
Akinipa shoga yangu hiyo shughuli yako ndugu wangu sio shida zangu.
Usiniambie.
Nataka nimwage matusi mimi kama unavyonijua. Sinaga shombo.
Pambe shoga yangu.
Yaani usijali kwamba naona ni shughuli kama kesho kutwa.
Hauna baya.
Yaani mimi hela ikifika hapa shughuli imeisha.
We.
Nikifika pale uwanjani ambao kabisa umpange DJ wako. Akiniona ukiona nimeingia chupsi yangu kijora chenu msinihesabie.
Au sio?
Na kijora changu pambe shoga yangu. Ngoja yule mzee aweke hela hapa afu utanijua.
Nakujua ndugu wangu.
Wewe kipoa poa shoga yangu, mimi nakuja huko pambe. Poa shoga yangu.
Ji. Ji. Habari ya kutoka?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unajua mimi Ji nakupenda sana. Yaani Ji, kwa nini unakaa na kijana maskini yule fukara? Ana chochote, atakupeleka wapi?
Wewe, sisi umaskini wetu ni vyetu, wewe havikuhusu chochote, tuache wenyewe, tumependana wenyewe. Maisha yangu mimi na maskini wangu yanakuhusu nini?
Sawa, lakini Ji, hivi angalia pale mnapopata shida. Nikija mara nikija kufuata hela ya kodi. Sasa wewe unaonaje hii fursa usiitumie? Mimi nikakuhamisha kabisa pale. Yaani masuala ya kodi yale nini mimi zote nasamee.
Wewe hapo uko mjini, upo kijijini? Wewe hapo kitu gani ambacho umebadilisha kwa maisha yako mpaka sasa hivi?
Mimi nimebadilisha vitu vingi.
Vipi?
Vingi.
Mbona tuvioni kila siku tunakuona hapa kijijini tunapishana, tunaenda mashambani, wengine si unaenda wapi, wengine
Kuniona kijijini tunapishana, sawa? Ji. Nakuomba unipe angalau nafasi.
hapo ndo nilipokuwa napata. Umeniomba, si ndio? Maombi yako nimeyakataa. Siwezi kuwa na wewe, nampenda mume wangu hata kama hana kitu na yeye tumeridhiana hivyo. Kwa unaweza kaendelea shughuli zako, nitakie jioni njema.
Sikia mwanangu, wewe ndio jembe langu, sawa? Huko tunapokwenda nataka uonyeshe mbwembwe zako. Wewe dume, mimi dume babako. Tunakaje na mama bwana? Hebu haya, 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 cheza kidogo, cheza kidogo. Nisikilize pale. Hebu njoo tena.
Sasa kutoka
Da, kama ndio hivyo mke wangu ulivyoona mama. Toka huko mna chochote hakueleweki mama.
eneo kila siku ukitoka unatoka vizuri, ukirudi mambo yako hayaeleweki.
Tatizo mama nishakwambia. Riziki yetu muda bado haijafika. Mpaka tauni nimetoka alfajiri hapa, nimeenda tauni nimepiga simu nafika kule. Bosi naye kazingua kwa sababu bwana mission yenyewe imeahirishwa labda kesho.
Afu wewe mbona muongo muongo sana mpaka kesho nini?
Nilipofika tauni. Kwanza subiri kwanza. Acha. Fadhili kaja.
Hajaje, ila sio muda atakutimbia. Yule kila siku lazima aje.
Atakuja una deny.
Unakabule.
Wewe yule akija kama kawaida unamaliza. Sasa mimi kitu gani?
Mambo sikia nikwambie, wewe utaongea naye mwenyewe.
Sasa mimi kitu gani niongee nayo? Mimi niongee kitu gani?
Utaongea naye wewe mwenyewe.
Mimi siku nipige niue nifungue naenda kutafuta.
Leo tuko wote hapa, akija utaongea naye wewe.
Mimi hapa.
Utaongea naye wewe.
Utoke ndio wapi tulia, utafuta wapi tulia basi mke wangu bwana, acha hizo bwana mama.
Hebu niache, niache. Niache.
Oya mama.
Baba, hadi yangu, hadi. Sasa ngoja. Sikia, sikia. Baba. Baba yako anakusubiri. Tulia. Sawa eh? Hadi. Fadi. Nyi watoto nyinyi mna akili kama za mama yenu.
Hivi wewe Lomei.
Tulia wewe, tulia tulia mama, tulia mama, tulia.
Lomei, unaenda wapi? Yaani wewe unaenda wapi?
Mama jiji mama tulia, nishakwambia madili leo.
Wewe unaenda
Leo dili mama, leo dili hivi limetikika mama, tulia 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 mama. Tulia.
Wewe mtoto unamkuta.
Alikuwepo pale kichochoroni. Baba alikuwa ananipigia. Alimpeleka kwenye baa.
Ehe.
Wewe mtoto mbona kwa muongo hivyo wewe?
Nilikuwa nakusubiri kwa hamu wewe. Wewe mwanaume wewe. Kwa nini mwanangu umeenda naye klabuni?
Sasa mama, sio hilo tatizo.
Kumbe unaona sio tatizo eh?
Mimi nimeamua kumchukua mwanangu, nimempeleka uwanjani ili baadaye aje kuwa mchezaji mpira mzuri. Sawa?
Ehe, kwa hiyo ndo kilabuni.
Ah, uwanjani.
Uwanjani au kilabuni kwenye mambo yako ya mapombe pombe?
Nimeenda naye uwanjani mimi leo.
Baba Su, mimi nimechoka tabia zako.
Ah.
Leo nyumbani kwangu uingii.
Lakini mama Su,
Nikitaka vijana vyangu na viiba unaenda zangu klabuni tena unachukua na mwanangu. Ni yako nini?
sasa haya mambo gani? Mimi tu nikaiba hela lakini mbona unaninyanyasa?
Kwa hiyo hela zangu nani zinalaga wapi?
Si kuna watoto ndani huko?
Wewe leo nimekukinahi na nimechoka. Sitaki uje nyumbani kwangu leo. Sitaki uingie ndani kwangu.
Ah, hapana
Leo sitaki, nimekuchoka. Tena unavonuka harufu ya pombe ndo kabisa unazidi kunitibua ubongo wangu.
Mama Su, lakini umefika mbali sana Mama Su.
Baba Su, sitaki uingie nyumbani kwangu. Leo nimekuchoka.
Mama Su, lakini mbona kwa
Na ukijaribu kukatisha miguu yako ingia ndani kwangu, jichanganye leo nikuchanganyie. So, chukua mdogo wako ingie ndani.
Wewe.
Nini? Wewe! Nitakutekeleza mwizi wewe. Wajichanganye tu.
Baby! G! Mrs. Romei! Baby! Makele nikawa sina hela wewe. Mimi nina hela leo.
Mimi ngoja kuja na vitu vya kula tupike tule.
Tulia mama wewe, mimi nina hela. Supermarket hii. Vitu hivi vyenye hela tu. Kijiji kizima huyo Papa House mwenyewe hajai kuingia supermarket. Vitu hivi ndio kuchukulia mama.
Tuongee naye mtu wangu.
Leo nataka tutoke. Mimi. Sio kutoka out wewe.
Kwa tujala umeenda kuleta zawadi kama hivi.
Ipo. Pika nini kwa?
Sijapika ule chai.
Afadhali.
Nikajua nimepika chakula cha mbuzi kile. Leo tunaenda kujivinjari.
Afu ujue mimi sikuoni hapo umeondoka haraka haraka, sikuelewi umekimbia.
Leo tunaenda kumoa. Tulia wewe. Mimi mami nilikwambia beti la kwanza, cha kwanza nataka hicho kihifadhia line hicho sitaki kutumia tena. Leo bata juu ya bata. Au sio baby? Kula kwanza hizi. Hizo zako. Za out za kwangu, juu yangu. Sawa?
Wewe kodi hujalipa.
Watatujua. Kodi nyumba yetu sisi hiyo.
Shida yako wewe ni kwamba ni ufikirie nini?
Haya. Kwa mfano tunalipa kodi afu tunakufa. Tumpandishe mwenye nyumba.
At least tumeondoka hatudaiwi.
Atisi urudi na nani? Hela hizi tunakula tunalumbua mama. Tumeteseka sana. Wale ambao wanafuata kwa ushauri sijui mume wako leo wataisoma namba. Mizigo kama yote hii, mizigo yote hii unaiona hii yote hii. Hii kibuku mama, hii kibuku hichi. Kapendeze kwanza tutoke out bwana, anichelewesha mimi, anichelewesha kitambo sijatoka out. Ah, mke wangu we. Mashallah. Ah! Mimi fundi wa kuchagua kumbe, lakini angalia kangu mwingine inawezekana vitu vimeshapeleka huko. Bilionea kumbe hapa najichelewesha.
Shoga yangu bwana, sasa nilivyokuona. Nina mambo moto shoga yangu.
Haya, vipi udugu?
Unakumbuka ile shughuli ya shoga yetu?
Naikumbuka shoga yangu.
Shoga yangu nilikuwa naiwaza hata inashukuru Mungu shoga yangu nimepata hela.
Ah, umepata wapi?
Mimi tena yule bwana kwamba nimeenda kumkwanyua na kwambia nimemnyonya iwezavyo.
Ehe.
Kaniambia nisijali hela ananipa. Laki hizo.
300,000.
Jeuri nataka nionyeshe matusi kwa shughuli.
Siku hiyo shughuli.
Yaani siku hiyo niachieni mimi nyinyi yote kaeni pembeni, mimi ndo kila kitu shoga yangu. Yaani si nikwambieje unielewe. Yaani nitafanya matusi.
Dada kana kuona dada.
Yaani kama imefika. Yaani nataka nifanye matusi.
Dada kana kuona upo ndani ya uwanja mama unapotimbwilika.
Sio shida zetu, sio shida zetu shoga yangu, shughuli yetu na tunatamba nayo sasa basi.
Tunatamba nayo dada mjini.
Yote tisa shoga yangu. 10 sasa.
Ipo.
Nimwambie yule shoga aliyejola lao silitaki. Wakati wao na familia yao. Shoga yangu tunaenda na uzi wetu mpya.
Wacha bwana we.
Uzi wa wiki hiyo hiyo.
Hiyo inaitwa kata uzi wako nikate uzi wangu.
Na kata uzi wangu. Upo.
Dada utanikuta.
Usijali.
Uzi dada usiniache.
Yaani hilo limeisha shoga. Yaani nakwambia shoga yangu kwanza siku hiyo nataka nisipoe sana nini. Sitaki kunywa na sitaki kulewa sana ili shughuli yote niione. Yaani kila kitu ni mimi. Yaani shughuli ikiisha, mtaa mzima mbona atanijua? Kazi kwetu sisi shoga yangu.
Wacha bwana we. Ah, sasa unaelekea wapi?
Naenda kwa nyumbani shoga yangu, nimetoka huko mbali maana kutwa nzima nafanya kazi ya kuzuura shoga yangu kwa sababu shughuli ya udugu wangu nakwambia kama ni mimi nakwambia tena kichangija.
Unazuula dada, unapuyanga.
Shughuli yetu sisi shoga yangu. Nakwambia nataka tufunge mtaa, sio shida zetu.
Hey! Mbona shughuli pambe?
Hey.
Usinikose dada kwenye kijola.
Yani wewe ndo wa kwanza kenda kata uzi nakupitishia shoga yangu.
Shogangu uzi huo.
Usijali, yani limeisha. Subirini muone matusi yangu.
Ah, dada, unaenda wapi tena?
Mimi na wai shoga yangu. Naenda nyumbani huko.
Ah, shogangu mimi ndo naenda huku.
Kachelewa.
Haya.
Nimeshinda mzigo wa kwenda mwanangu, unajua?
Kama shilingi ngapi?
Ah, milioni 1 sina na 300,000 unajua?
Kwa sababu ukiangalia Du.
Shemeji yako ananiambia oh, tuendelee kufanya nini?
Eh.
Tukalipe kodi. Tulipe kodi mingi mingi, tulipe kodi tukifa.
Kodi ya nini? Wakula maisha tu.
Mimi nikamwambia bwana zote ni tukale bata.
Oya, oya tulia kwanza.
Inakuwa kanikimbia.
Oya, salama.
Safi.
Oya.
Wewe nenda mwanangu, mimi mimi hadi leo shemeji yako hajaje nyumbani.
Kanyoa. Ona dakika mbili, ona dakika mbili.
Vibunda vipo?
Vipo tulia.
Mikikonyeje hujakula hadi leo.
Tulia. Kangu 100,000 sasa hivi.
Ushaumia wewe.
Samahani sister, unaitwa nani?
Wewe niambie tu unachotaka kusema kwa sababu tunaona muda umeenda, unataka niwe nyumbani nikapike.
Ndio na sawa, samahani kwa kukusumbua cha kusimamisha barabarani. Na maongezi na wewe kama dakika mbili kama hutojali.
Sawa, nakusikiliza, niambie.
Sawa. Itapendeza vizuri kama tutabadilishana tena namba za simu tukazidi kuwasiliana na kuzidi kujuana.
Namba ya simu tena?
Ndiyo, please, ndio kuendelea kujuana.
Yaani nilikuwa nataka kujua tu yani shida yako kubwa ni nini. Naweza nikakupa namba mimi sikufahamu na shida gani.
Ah, sawa sawa.
Utaporesha namba, tutapowasiliana zaidi tuzidi kujuana, utajua mimi nahitaji nini kwako.
Basi hamna shida, mimi nipo na haraka kidogo. Nipe namba yako.
Namba. Okay, sawa.
Nitakucheki.
Utanitafuta kweli?
Nitakutafuta hata usijali.
Okay, sawa. Namba yangu 06 22 86.
Haya, nimepata. Nitakucheki.
Tafadhali naomba unitafute.
Usijali. Poa basi.
Please nakuomba. Mwanangu.
Andanganya.
Ngudanganye wapi?
Kaa hapo.
Wewe nishaumia wapi?
Shaumia. Mimi
Nilipoenda pale. Nikamshomea mambo, unaitwa nani? Ashura. Hiyo sauti sasa.
andanganya nipange.
Oa, mtoto mkali.
Namba zake kakupa.
Namba nimemgeia.
Suma beti hapo. Asipokutafuta.
Ngombe kitu.
Baba hiyo chakula kwako.
Yule nishaua.
Hamna chochote cha kuua wala kufanya nini, hamna chochote ulichokipata huko.
Oa, ananicheki uhakika.
Mimi nakujua wewe. Ah, kucheki. Umempa hela vocha.
Sikiza sasa basi nakuulizia
Double chance natoa hiyo.
Mimi ndo nakupa sasa, ndo nakwambia.
moja basi hivyo.
Sasa mimi sina nakupangilia.
Sikiza kwanza zako anapiga swaga.
Kwanza jole mke kauleo ule.
Kaolewa yule. Tuzee kama nilivyoongea naye anapojibu.
Hamna the way wala the out. Katulie madini, mambo nini yasiwe mengi. Watoto macho macho ya watu mengi.
Oa, sasa ngombe kitu, mambo yote nimemaliza pale pale.
Kaona ngoja huyu nini nimzishe nini aniache, usimsumbue.
Nimemaliza pale pale mambo yote.
Hapa cha msingi hapa mimi nitoke, nikamwangalia shemeji yako kama tayari kaka shemeji yako kasharudi nyumbani.
Wewe baridi. Baridi tumsalimia, lakini ndio hivyo, unajua mtu anakuja yule pale gate.
Maana mimi ndo nakupa mama mtu wapi mke wewe?
Anakuja. Mimi nakuelekeza.
Mke ule wa mtu baba utauponza mjini hapa mimi nakwambia.
Sawa, wewe utaona.
Odi. Odi humu ndani. Wenyewe. Odi.
Nani?
Toka nje. Haya sasa hivi.
Salama.
Nimekuja kufuata kodi. Maana kila nikimtuma kakaangu naona mnamzungusha.
Kwani kaka yako hajakuelekeza mazingira tuliompa?
Mimi hapa nimekuja kufuata hela, sitaki maneno. Hapa umguu haung'oki tena hautoki, nataka hela yangu, nataka hela, nataka hela mama, si unanielewa?
Wewe unataka nini hapa kwanza?
Ndio, nataka hela nipeleke rejesho.
Asa mbona kwanza kama vile umekuja kishari?
Sitaki sijui muda sijui na nini, nimesema tarehe 12, tarehe 12 ndio hii. Kwa ndo nimefuata hela.
Jioni. Sababu mimi mpaka sasa hivi mume wangu mimi hajarudi.
Jioni yani mimi nikae, wewe kipindi nataka hela, nyinyi wasumbufu, hamlipi kodi. Umo ndani mnakaa bure nyumba yenu hiyo. Hiyo nyumba sisi tumetumia pesa. Kwa hiyo nyinyi kama mmeshindwa kukaa, haya, mnaweza mkasafiri. Ingia ndani mama, kama utaenda kutoa sijui kitu kama TV, kama nini, kama katoe uje utuletee. Mimi nina marejesho dadangu, naomba unielewe, nina marejesho. Jumatatu leo nataka niende nikalipe rejesho. Rejesho sina hapa, mimi nishavurugwa.
Wewe unataka hela, unataka nini?
Nataka hela au chochote nikaike bondi nipate hela nipeleke rejesho. Sisi tunaelewana? Mimi hizo habari za mume wako usiniambie.
Basi mambo asiwe mengi.
Na nenda. Mmekaa kwenye nyumba za watu. Mjenge na nyinyi za kwenu. Sio mnang'ang'ania tu vijumba vya watu, kodi hamtoi. Nyo. Toa. Nipe logesi. Haya. Kipindi mnakuja mlikuja kiustaarabu. Sasa kwenye kodi tena tunaanza kulumbana. Na hapa haijaisha, nikirudi tena nataka hela yangu kwa heri. Safari njema. Sasa hivi tunaanza kudaiana mikono. Mmekuja hapa mikono nyuma, mnataka vyumba. Saa hizi tena hea hea. Tunabebea na magesi. Ndio gesi nishalichukua huyo ndugu atajijua mwenyewe.
Ah, ndugu yangu vipi tena na magesi kichwani saa hizi muda huu?
Ndio nishatoka huko kwenda kuchukua kodi. Wewe kila nikikutuma mdogo wangu Ndundu, haurudi na kodi, unarudi na tarehe.
Lakini makubaliano ya kwangu mimi na wewe sio ya kwenda kubeba vitu vya watu ndugu yangu, mbona unakosea?
Mimi ndo nime makubaliano kitu gani? Makubaliano kitu gani Ndundu? Makubaliano kitu gani? Eh? Wewe kama unawachekea wewe kodi.
Sasa kwa nini usingewavumilia na wamekwambia kabisa tarehe 12 ikifika njoeni mje mchukue pesa yenu. Wewe ndugu yangu saa hizi mchana wote jua kali hili unaenda kubeba mitungi ya gesi.
Baba, mimi ndo nishabeba gesi. Mimi ndo nishabeba gesi. Naenda kuweka bondi kesho nilipe rejesho. Wewe kama unawachekea, wewe wachekee, endelea kuwachekea.
Mimi hela rejesho sina. Utegemea nikapate wapi? Nimeenda kukudai kodi kwenye nyumba ya babangu ya ulisi.
Lakini mimi makubaliano ya kwangu mimi na wewe ni tofauti.
Kwa wewe unataka mimi nizalilike, si ndio?
Ungikaa ungenisikiliza kwanza. Mimi nimekwambia tuwavutie subira ili mradi wapate hiyo siku ikifika twende tukachukua iko kiasi cha pesa. Lakini wewe umeenda
Sasa wewe subiri, wewe subiri. Mimi gesi ndo nishabeba na hii ndo mwanzo fuka kazi. Naenda mama kusafisha vyombo vyote kama kodi hawana. Kama ameshindwa kulipa kodi, waame. Ndio unanielewa babangu? Shauri yako. Kwa hiyo.
dadangu, lakini angalia vikoba vitakufilisi. Angalia vikoba sio vizuri. Oh, vikoba hivi jamani. Oh.